Sitaacha kutembelea matawi ya Mwanza, sitaacha kutembelea wanasimba, kwa sababu nyinyi ndiyo waajiri wangu, nyinyi ndiyo mmeniweka hapa na mimi nipo tayari kuwatumikia. Baada ya kusema hayo, jambo kubwa ambalo limenileta hapa Wananyambiti ni kuambia ya kwamba tarehe 28 saa 9:30 mchana kunako dimba la CCM Kirumba, wana Simba tuna jambo letu, na jambo lenyewe ni kwenda kumnyoa mtu, ni kwenda kumfunga mtu, ni kwenda kuitafuta fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Niseme wazi tu kwamba hakuna wa kutuzuia Simba tukihitaji kutimiza azma yetu. Mchezo utakuwa mgumu, upinzani utakuwa mkali, lakini Simba tumeshacheza michezo migumu, tena migumu hasa yenye hadhi ya Afrika. Haiwezekani na haitakuja kuwezekana kusumbuliwa na katimu kama yale. Tunawajua namna ya kucheza nao na tunajua namna ya kuwafunga. Tumeshawafunga sana kwenye hii michuano ya nusu fainali, tumeshamfunga mara mbili mfululizo. Tulimfunga goli 4 kwenye hatua kama hii ya nusu fainali, tukamfunga goli 1 kwenye hatua ya fainali. Amekuja tena kwenye hatua ya nusu fainali, ameshaanza kutapatapa, ameshaanza kusala, ameshaanza kubaha, amekimbia mji, amekwenda kujificha Gambosh, lakini tunamwambia tu kaa unakokaa, kaa unakokaa, lakini siku utakaothubutu kurejea CCM Kirumba, pumzi ya moto itamhusu.